Wanavyoniita Jojo Jojo, naghadhibika Jojo Jojo.
Kosa langu mimi liko wapi mama yangu?
Na utu uzima kama ule. Mwisho wake kitatokea nini? Kitatokea kitu kibaya humo ndani. Anaweza kuja kunibaka.
Watu kama wale enzi zangu, namkata kichwa, namkaanga kwenye jiko. Shenzi mkubwa yule. Na uwaambie na wenzako, mimi sio mtu wa kuchezewa. Pumbavu wewe, ningekukata kichwa. Shenzi mkubwa wewe. Sio mjinga ananichukuliaje mimi? Na nitamwekea umeme hapa hapa, mimi naweka umeme. Akigusa tu, shenzi mkubwa, sitaki kuchezewa mimi. Mambo gani unaniletea pumbavu mimi? Nishakukataza, sitaki na mtoto wangu. Bavu nini?
Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Yaani bwana nimekutana na wewe. Maana mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Okay, niambie.
Hivi Jessica. Hivi ni vitu vyote ninavyokupatia. Unafikisha nje kweli kwa wakati?
Ndio. Kwa nini sifikishe?
Sasa kama unafikisha kwa wakati, mbona rafiki yako nikutana naye njiani, nikimuita nikihitaji kuongea naye, huwa ananitukana tu na kunitolea majibu ambayo sielewi.
Mo, tatizo lako una haraka. Alafu isitoshe, acha kutumia hasira. Hilo swala niachie mimi.
Hivi Jessica. Nafikiri unaelewa wazi kama mimi nampenda sana Angel. Na hakuna mwanamke mwingine nampenda zaidi yake yeye. Sasa kama nisipokuwa na haraka kuwa na penzi lake, ni nani nitakuwa naye? Na isitoshe hii wiki ya pili nimepeleka barua mpaka leo majibu sijapata mimi. Hivyo nafikiri mimi nitakuwa kwenye fungu gani?
Mo, najua unampenda sana Angel, ila usijali, Angel atakuwa wako. Niamini mimi.
Sawa. Acha niendelee kuwa na imani na wewe. Lakini naomba usiniangushe wakati huu.
Usijali, hilo jambo niachie mimi, nitalimaliza. Basi poa, baadaye.
Haina shida.
Wanavyoniita Jojo Jojo, naghadhibika. Laiti kama ningekuwa nazo pesa,
Sawa,
ningekuoa nikakuhudumia
uliniahidi nitakuwa mwenye furaha katika maisha yangu yote,
wazazi wako. Laiti ningelikuwa na uwezo,
lakini mbona napitia mateso? Licha ya yote, Mimi bado nakupenda sana.
Ina maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi, wamezifunga mboni, wameanzisha wadui, kisa mimi sijui.
Mama, kuna jambo nataka nikwambie. Hivi mama, unajua kama mimi nampenda Brian? Nampenda sana tena. Lakini mama, kuna jambo ambalo ananiumiza sana Bray. Hajali hisia zangu. Hasikilizi hata hisia zangu walau. Ni mkorofi kunikaripia, yani ni hivyo. Lakini nishajaribu sana kumuonyesha angalau. Yani ni yuko hivyo mama, kiukweli naumia sana. Lakini nampenda sana Bray. Nakuomba mama wangu, niko chini ya miguu yako.
Nampenda Bray. Nampenda sana.
Ndiyo mama.
Nakuonea huruma sana.
Wangu umenitwangia bwana, wa njoo walu walu, nimetunguka nimesahau kofia yangu.
Ha.
Kila nikitafuta ngoja kwa ni kofia ndo viatu. Kwa bwana achane nayo tu. Unajua tena wangu. Sasa
Hebu kwanza sikiza.
nayo. Mbona uniambia ndugu yangu? Unazingua eh. Ah, unazingua.
Nikwambie nini wakati ujinga umejitia mwenyewe?
Ah.
Huo ujinga wako mwenyewe. Sasa ndugu yangu sikia nikwambie.
Ngoja. Jana. Jana baba nimekuona kwa macho yangu. Nimekuona Nairobi zangu kwa ndoto hivi. Kama mambo yako.
Sasa wewe ulikuwa na wahi uko. Huko mimi ngoja nikwambie mimi sasa. Na jana mimi nilikuona.
Ah.
Kama uliweza kuniona, ni kweli nilikuwepo na nikakulia buyu. Yaani sikutaka
Ah.
Kwa vipi?
Ah, mwenye nyumba. Mwenye nyumba wana huyu. Wana huyu.
Kwa mwangalia.
So wana huyu videvu huyu. Nataka niwe nao ujuju.
Sawa.
Mwanangu na masiara sana unajua.
Hamna bana. Wanaita ujuju. Hebu tuendelee kwanza.
Chuma si kaelewa muziki. Baada ya kuingia katika mfumo mika pita na Gamondi mwanangu.
Wewe bwana umesikia mavitu huko?
Kaka.
Yaani bwana kila kukicha ni hivi. Kila kukicha ni sasa kunakoelekea huyu bwana inabidi apate maombi.
Kwenye maisha ni vile mtu mwenyewe alivyochagua. Ukigeuza mchanga kusema uchekeche utapata mavumbi. Kwa hicho ndo alichochagua, mwache tu.
Ikizidi sana ndugu yangu utakuwa ndo wale Abdalla Asmani.
Sasa ya bora mimi ndugu yako ambaye kila siku napenda hivi kuna kona nyingi wanawake wengi kuliko huyu.
Mimi nitaongea naye.
Msii sana. Najua ni ujana unamsumbua. Lakini jaribu hata kumuelezea jinsi gani ambavyo mimi nampenda. Ngoja niwahi hivi dukani maana kuna kitu nataka nikachukue. Sawa.
Sawa.
Usisahau kuongea naye.
Sawa, nitaongea naye mwanangu.
Sawa, baadaye.
Nakuonea hata huruma. Ina maana mtaani hapa hajasikia kitu chochote. Sina jinsi, nitaongea naye tu kama mimi mama nitaongea naye. Kila ya maneno nayasikia, sijui ni ya kweli, sijui ni ya uongo.
Huyu mwanangu mimi namchana. Ni mchane? Ni mchane?
Ngoja kwanza, ukimchana anaweza kaumia.
Kwa sikia mwanangu, mimi mambo unajua sipendi mwanangu.
Wewe mwanangu, unapoteleza lazima nikwambie. Sikia nikwambie mwanangu. Weka niki mwanangu kitambo.
Ah, sana sio kusema ndio.
Umeelewa?
Aha.
Huyu bwana huyu kwa sikio ndo zinazotembea hapa mtaani. Hata mwenyewe naumiza tonga sielewi kwa sababu gani.
Ndio. Ndio.
Wewe labda tumuulize mimi naye hapa binafsi wawili wana. Sio wana tu bwana, hata mwanangu una demu?
Yaani
Una demu? Ana. Sikio ndo zinazovuma mtaani, huyu bwana Jojo.
oe Jojo Mansuri.
Sio Jojo Mansuri wala sio Jojo Fesi. Jojo.
Hivi. Kibonde.
Sema mwanangu fresh, hamna noma.
Ewa bwana ndugu.
Wewe mwanangu.
Fresh basi.
Bwana.
Jojo.
Bwana Jojo.
Jojo. Asa mwanangu una mind vitu vidogo tu rafiki yangu.
Huyu kweli huyu.
Wanavyoniita Jojo Jojo, naghadhibika.
Kangu sana. Mimi na mitihani sana. Na hakuna mwingine mwenye uwezo wa kunisaidia isipokuwa wewe rafiki yangu.
Na ndio maana niko hapa.
Na mitihani sana.
Yaani ni changamoto gani ambazo unazipitia kila siku unahisi kwamba una mzigo mkubwa sana?
Penzi langu ni la moto, moyo wangu unazidi kuniuma, ndio ninampenda. Asante. Nateseka sana juu ya huyu ninampenda, kwa sababu wazazi wake mimi hawanipendi, kwa sababu mimi maskini, sina kitu. Inafikia sehemu mimi nakimbizwa na mapanga kama mbwa, kisa tu kupenda. Inaniuma sana.
Lakini mimi naelewa kwamba yule binti anakupenda sana. Yaani kitu ambacho mimi nakiamini, yule mwanamke anakupenda na hakuna mwanaume yote anayempenda zaidi yako. Kwa hiyo kuhusu kukimbiza na mapanga, kuhusu wazazi wake hawakupendi, hiko sio kitu ambacho wewe kinakuumiza kichwa. Kwa sababu watu wawili wanapokutana wanapendana kwa dhati. Naamini kila kitu kinakuwa sawa. Na kila kwenye mpandwa basi kuna kushuka.
Kwani mwanangu una matatizo gani?
Mimi mbona niko sawa mama?
Wewe unajiona uko sawa eh? Msichana yule anakuja anakufuata.
Ngoja kwanza kidogo mamangu.
Yaani ungekuwa unanisamini kama unavyonisamini kunifuta kichwa na maongezi yangu ungekuwa unathamini, yaani ungekuwa kitu bora sana katika maisha yangu. Nilisema nimejivunia nimepata baba. Lakini hunisikii hata kidogo nikitaka kuongea. Kwani una matatizo gani? Yule binti mzuri tu akuoa. Eh? Binti anakufuata mpaka hapo unamfukuza unafanyaje? Kaja hapa kuniambia. Anakupenda, anakuhitaji. Mwanangu naomba. Yule binti mzuri ana heshima, ana adabu, mstaarabu.
Mama, mimi nimeshamwambia kila kitu Angel, kwamba mimi simtaki, na hata kuja nyumbani anajipendekeza tu mwenyewe.
Kwa nini asije hapa nyumbani? Kwani mwanangu una matatizo gani?
Mama, mimi sina mpango wa mwanamke. Mimi simtaki Angel. Nishamwambia kila siku, mimi namwambia haelewi tu. Ah.
Mwanangu, utaishi maisha yako mpaka lini? Eh? Umesha kuangalia mindevu hii mpaka inataka kufagia uwanja. Una matatizo gani mwanangu? Eh? Eti una matatizo gani? Mbona sikuelewi?
Mimi mama simtaki bwana. Kama unaongelea kuhusu Angel bwana, mimi naondoka zangu.
Hem, kaa hapo chini.
Natamani sana sana na mimi nipate mwenzangu wa kuishi naye, kwa kunikubalia wazazi wao ni muue na nini. Kama wewe mwenzangu saizi una faraja muda wote na saa yote, unaenda kutimiza wajibu wako kama mwanaume. Lakini mimi kama wazazi wake wale wananikimbiza na mapanga, watanikubalia mimi kufanya lolote?
Mimi nakuhakikishia penzi lako litakuwa imara. Na mara nyingi nishakwambia kwamba usiruhusu machozi kukutiririka mimi nikiwepo, na hata kama nikiwa sipo, kwa sababu unajua vile ambavyo nakuhusu kuona wewe.
Penzi langu linawaka moto. Ukiona macho yangu yanatoa michozi, ujue moyo umeshindwa kuvumilia kaka.
Naelewa Tobias, basi jaribu hata wewe kunielewa. Mimi nakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Acha kulia. Acha kulia. Unajua mimi nakutambua kabla hizi ndevu hazijaota.
Ushaanza masuala yako ya zamani zamani kwenye ndondo kapu.
Mimi nahitaji niitwe bibi. Kwa nini uko hivyo mwanangu, na matatizo gani? Msichana yule mzuri tu. Kwa nini uko hivyo? Kwa nini uko hivyo nakuuliza? Kwa nini nakuuliza uko hivyo? Umenisikia? Yaani kuanzia leo sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu. Na hata mjomba wako akija, namwambia yaani sitaki nikuone. Kuanzia sasa hivi chukua vitu vyako ondoke. Na usije hata ukinisikia nimekufa hapo usikanyage uwanjani kwangu. Wewe una maisha gani wewe? Kile anachokiongea, kachukua takataka zako.
Mama, mimi nimekosa nini mamangu? Wewe ndio umenileta duniani. Na kuheshimu sana mamangu. Unanipiga mama kweli?
Uone ulichokosea, unaofanya unaona mazuri. Eh, unafanya unaona mazuri. Toka nimesema, ondoka bwana wewe.
Basi Baba uliye juu, itakase kesho yangu,
Fanya lako mondani uondoke, sitaki nikuone kunguni wewe.
niondolee maumivu, nami niwe kama wenzangu, mana inaniuma roho, inaniuma roho, mimi inaniuma moyo, inaniuma.
Natoka nyumbani kwako.
Tobias, nilikuja lengo nimwombe baba yangu msamaha. Tafadhali nakuomba msamehe baba yangu.
Siwezi. Siwezi Sarafina. Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Lakini katika kukupenda kwangu unashangaa unanisurubu, mimi ndo nateseka. Mambo mengi ninayoyapitia kupitia wewe. Lakini kumbuka wewe ndo uliniconvince mimi, wewe ndo ulinishawishi mimi kwa nitaweza kudumu kwako. Sitakunyanyasa, sitakuletea zengo, lakini nachoshangaa mimi ndo nateseka. Mimi ndo naumia Sarafina. Kupitia jambo kama hili mimi sitaweza tena kukupenda. Kwa matendo unayofanywa na mzazi wako, wewe unaniambia tena mimi nisamehe, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Ina maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi, wamezifunga.
Hodi hodi dada. Dada. Dada.
Niko huku.
Ah.
Kimya.
Dada we acha tu.
Umeadimika sio kwa kuadimika huko kaka.
Haya dada yangu, habari za siku?
Safi, vipi hali?
Nzuri dada.
Vipi za nyumbani?
Ah, bwana namshukuru Mungu.
Siwezi kuona naendelea mbele ya macho yangu. Moyo wangu na maumivu Sarafina.
Tafadhali fanya kama baba yangu hayupo kwenye hii dunia, alafu nipende mimi. Mimi ndo ambaye nakupenda Tobias. Mimi sijali pesa, sijali chochote kile, najali upendo wako tu.
Hebu niache moyo wangu.
Sababu ya wewe, acha niumie nidhalilike, kisa nakupenda, acha niumie nidhalilike, sababu ya wewe, acha niumie nidhalilike, kisa nakupenda, acha niumie nidhalilike.
Dada yangu, habari za hapa?
Safi tu, sijui nyumbani.
Ah, namshukuru Mungu.
Kimya, umepotea.
We dada, acha majukumu ya hapa na pale. Mimi nimeitikia wito dada. Maana umesema uje na mimi mambo yakawa mengi. Nimekuja dada yangu, nini shida?
Yaani mjomba wako kabadilika. Kapata kazi huko kiwandani, kazi ikaacha. Hataki kufanya, yani yupo yupo tu. Na mimi hapa nishafukuza zaidi ya mara mbili au mara tatu, lakini hataki kutoka. Wasichana washakuja watatu, wanafukuza kama mbwa. Sijui hata mjomba wako ana matatizo gani. Na mimi nishachoka maisha haya, awe hataki. Mimi nataka nipate mjukuu.
Sasa dada yangu, tatizo ni nini mtoto au kashaanza kuvuta bangi?
Kaka, kuvuta bangi hapana. Yaani basi tusimuelewe, yani haeleweki tu mjomba wako sasa hivi. Yaani kabadilika. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa, nataka uchukue mjomba wako ukaishi na mimi, simtaki kwangu.
Dada, mimi nitamtafuta mjomba wangu niongee naye.
Ah,
Karibu. Karibu ndugu yangu.
asante.
Karibu sana.
Yaani kama vile ulikuwa unajua kwamba mimi nakuja, eh?
Wewe si wangu bwana. Kwa nini sijue?
Unajua katika siku ambazo nilikuwa na furaha, yaani nilikuwa na furaha sana.
Kwa nini umeamua kusema hivyo?
Wewe mwenyewe unajua kwamba tumebakisha wiki moja tu.
Sawa.
Sasa kwa nini siwe na furaha? Lakini kitu ambacho kinanishangaza, ndugu yangu, wewe umetoa shilingi 5,000 wakati wewe ni mtu ambaye unajua mwanzo, hatua yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndugu yangu, wewe wakutoa 5,000 kweli?
Haiwezekani akusumbue namna hii. Nitafanya kila njia ili nimtafute, nimpate, niweze kuzungumza naye, nijue nini kimempata, nini shida.
Kila ukimfukuza hataki, na utu uzima kama ule. Mwisho wake kitatokea nini? Kitatokea kitu kibaya humo ndani. Anaweza kuja kunibaka.
Basi imeisha hii.
Yaani simtaki kaka, nasisitiza simtaki, simtaki. Kuondoka hataki, anang'ang'ania tu. Mimi simtaki, nimemchoka.
Mimi nitamtafuta.
Haya.
Nitamtafuta dada. Haya.
Haya, asante.
Kwa heri dada.
Haya.
Basi nitakuja.
Haya.
Haya.
Alafu kama nisipotoa kabisa, hilo jambo la kwetu. Sio la kwako wewe, la kwetu sote. Ila usihofu, huo mchango mimi nitamalizia. Sawa? Eh? Inawezekana?
Sawa.
Hili jambo la kwetu wote. Wala usihofu, mimi huo mchango nitamalizia uliobaki, wala hakuna tatizo.
Sawa. Mimi nilikuwa naenda kwa bi mkubwa hapa.
Ah.
Ila nimepita mara moja hapa nikusabai sabai hivi alafu niendelee na safari.
Mimi niseme tungefuatana, lakini kuna kipengele ninacho kidogo hapa, lakini naamini siku nyingine mwambie bi mkubwa nitamtembelea.
Mr.
Ondoa shaka.
Ilani.
Yeah.
Ila kuna kitu cha kukizingatia.
Sawa.
Yaani uhakikishe siku ambayo unakuja, hakikisha unakuja na ubavu wako.
Ah, sawa, haina shida.
Hiki nakimaanisha,
Hamna tatizo, ondoa shaka kaka.
alafu kupendeza ndio kitu kingine cha muhimu kinachofuatia.
Mwai bi mkubwa bwana, acha maneno mengi.
Karibu nyumbani. Naona leo kama umenivamia vile. Niambie,
Sio kwema. Akili yangu iko sawa Jessica.
shida nini?
Unajua uliniahidi kuna kazi utanifanyia. Ili mradi mimi nipate kuwa na Angel. Lakini nashangaa ndio kwanza matusi yameongezeka kwa Angel. Yaani imekuwa mpaka mimi hata sielewi, hata nikikutana naye ananijibu vitu ambavyo sivielewi kabisa. Na hata isitoshe juzi juzi tulinipigia simu kama unahitaji 50,000 nikakutumia umpatie. Lakini hata mapenzi hata kidogo siyaoni Jessica. Yaani sioni kitu chochote kitoka kwake. Yaani imekuwa ni mtu ambao mimi wa kunyanyasika tu ndani ya nafsi yangu. Na kikweli nampenda sana yule mwanamke.
Alafu mpaka unaona mwanamke unampa pesa, anakuomba pesa. Eh? Unafikiri hakupendi?
Sasa mimi nitafanyaje?
Mo, nisikilize. Hili ninalokuhakikishia ni la kweli. Angel anakupenda sana. Anakupenda. Sema wewe tu. Yaani unakuwa na hofu. Samahani kidogo. Hello? Niambie. Mimi niko poa, sijui wewe. Hapana bwana, mi leo sijatoka, nimepumzika. Yeah, niko na Mo hapa.
Mama. Mama.
Huko huko. Nimekwambia toka huko huko. Nimesema toka. Kwani unielewi? Mtoto gani unielewi? Kila naongea unasikia, unisikilize kama mimi mama yako. Kwani nimekwambia sasa hivi sitaki nikuone.
Mama, kosa langu mimi liko wapi mama yangu?
Ujue ulichokosea. Hivyo unajua umuhimu wa mama wewe? Nakuuliza, unaujua umuhimu wa mama? Kuanzia leo nimesema sitaki tena, toka, nimesema toka. Unielewe kwani toka, toka. Wewe mtoto gani wewe? Hata shetani anazaa itakuwa mimi. Na nishakwambia usikanyage hapa kwangu, na sitaki nikuone, naingia ndani. Nikitoka nisikukute hapa. Utaijua lazi ya mama.
Ndio. Oh, unahitaji pesa. Basi.
Sasa nishafikisha ujumbe na hisi na yeye ananisikiliza. Usijali. Tuko pamoja. Okay, poa, baadaye. Umesikia?
Huyo ni Angel.
Umesikia?
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo anasemaje?
Amesema ana shida na 30,000.
Yaani kwa jinsi ninavyompenda mwanamke Jessica, iko lazima kutoa kitu chochote kile ili bado nifanikishe penzi langu mimi nilipate. Jessica, usiwe na wasiwasi. Yaani mimi nakwambia Jessica, nakwambia ukifanikisha penzi langu mimi nikimpata Angel, utafurahi. Yaani utafurahi, utaenjoy.
Usijali, usijali.
Hii naomba nipelekee. Alafu na hii ni ya kwako. Nafikiri itafanya nauli kumfikishia. Yaani kitu chochote kile kutoka kwangu, Jessica, mimi nakupatia.
Okay. Sawa, usijali, na mimi jambo lako nitalikamilisha, wala hata usiwaze.
Nakutegemea sana, nakutegemea sana. Nakuamini sana. Alafu nitaendelea kukuamini zaidi.
Okay. Poa.
Ila naomba Jessica usiniangushe. Nampenda sana yule mwanamke, nampenda kweli kweli.
Okay, poa, baadaye basi.
Basi mimi nakutegemea sana.
Usijali, tutawasiliana basi.
Haina shida bwana. Wewe.
Unamwacha mwanamke Black Beauty, unaenda kufuata wanawake ambao hawaeleweki. Tuangalie sisi wanawake wenye hadhi zetu.
Wewe bado upo? Wewe si nimekwambia ni utoke. Kwani unielewi? Nimesema toka.